He, bwana, ni kama Yanga wanachokifanya kuchukua kila mtu pale Simba, Simba inaenda kuwa kama maji maji, inaenda kushuka daraja.
Na mimi ninachojiuliza, ina maana Mo haoni?
Anaona, lakini sasa ye hata akiona bado zile bilioni 87 zinamuuma, ndio maana anabidi tu awauze wale wachezaji.
Yaani ameshindwa kumzuia hata Shabalala kweli?
Shabalala anataka hela, sio, umeelewa?
Ah, hamna. Mimi hii imeniuma kwa sababu gani? Kuna wachezaji wa kuondoka kwenye timu. Shabalala alikuwa anatakiwa abakie kama mzimu wa timu.
Mpanzu, yaani Mpanzu na alivyokuwa bora vile unamwachiaje aende Yanga
Na walisema wamemsainisha miaka hii.
kwa mkopo?
Kwa yaani mkopo ni usajili.
Kakopeshwa, kakopeshwa. Sasa yule aliyemkopesha hataki tena mkopo mwingine. Kwa hiyo Yanga wao wamedandia juu kwa juu kule, wakalipa mkopo, wanataka wamchukue.
Haya, we Simba unaiona wapi?
Tangazo, tangazo, tangazo! Nahitaji mume wa kunioa, awe tu anapumua. Sina masharti mengi jamani. Tangazo, tangazo!
Anza wewe, sawa, kisha mwanamke.
Ukisikia hili mwambie na mwenzio. Nataka mwanaume mzuri wa maisha yangu, kama ambavyo unaona umri umeenda.
Zima, zima, usihangaike tena. Hicho unachokitangaza umekipata. Umekipata kwa nani? Kwa mimi. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa na wazazi wangu juzi, nawaambia umri wangu wa kuoa umefika, inatakiwa sasa nioe. Sasa na mimi ulivyopita nikakuona wewe ni vitu vyangu. Mimi napenda wanawake wanene. Na mimi nilikuwa nimeambia wazazi wangu nisipopata mwanamke mnene bora nijinyonge kuliko kuoa. Nashukuru sana.
Pole sana kijana. Sihitaji mwanaume mfupi mweusi. Nahitaji mwanaume hata kama akiwa mfupi, lakini awe na rangi rangi kidogo, ili niweze kumix nipate watoto wazuri. Sihitaji mwanaume mweusi, maana naweza nikapata mtoto kama lami.
Haeleweki huyu. Mtu amesema anataka mwanaume anayepumua.
Nimekuona,
Nimesogea pale eti anasema eti sio mweusi, mweusi mfupi, sio vitu vyangu nitashindwa kutoka naye out. Nini anataka mbegu, anataka out.
Nimemsikia anataka maji ya kunde, na mimi si ndo haya.
Ya, kajaribu bahati yako. Ukute wewe ndio vitu vyake. Maiji.
Tangazo, tangazo, tangazo! Nahitaji mwanaume mzuri atakayenipenda na kunitunza maisha yake yote.
Nani, niko hapa maji ya kunde, mwanaume wa makamo, si umenielewa? Alafu pia nimenyoka kidogo. Ni wewe tu kuninunulia viatu virefu kidogo, tunalingana urefu.
Tangazo, tangazo lizingatiwe. Mimi ni mwanamke mnene mrefu, nahitaji mwanaume mrefu awe na rangi nzuri nyeupe, ili nikipata hata watoto niweze kwenda kutembea nchi za nje, kama ni Warabuni, ni Omani, ni wapi, ila huyu sio mwanaume wa ndoto zangu. Ukisikia hili, mpe taarifa na mwenzako. Tangazo, tangazo, tangazo.
Wanawake wenzako mimi wananigombania, alafu wewe unakuja kusema mimi sio level zako. Shenzi huyu mwanamke mshenzi huyu, yaani na mimi hataki, anataka eti warefu.
Huyu anadharau. Lakini mimi na wewe Maiji hakuna kitu tushawahi kushindwa.
Anataka warefu, tutamuonesha.
Nataka warefu. Na mimi nakwambiaje? Sisi hatuna historia ya kushindwa Maiji. Huyu lazima tumjaze kwenye 18. Sisi ni warefu basi tu hatujaamua.
Twenzetu anataka warefu.
Anataka warefu? Imeisha.
Haya, tumkomeshe.
Maiji,
My G.
toka tumejuana na wewe hatujawahi kupanga mpango tukafeli. Unaelewa?
Yes.
Huyu dada swala lake la kusema kwamba hawezi kudeti na watu wafupi, mimi bado naliona kuna dawa tunaweza tukatumia hapa tukaenda naye sambamba.
Kweli, kwa sababu kama alisema kwamba yeye apendi wanaume wafupi, anapenda warefu. Kama kuna sehemu watu wanaongeza shape, muonekano, wanaenda Uturuki huko na jazia, mimi nahisi sisi tuna uwezo wa kuwa wabunifu wa kwanza duniani kuongeza urefu ili watu wafupi wasijisikia vibaya, na sisi tutakuja kuitwa yani wavumbuzi wa urefu duniani.
Wa urefu. Tallest from the shortest.
So umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kushindwa Ni namna gani tutumie kwa kutumia akili za mababu zetu walizotupa tuweze kuongeza vimo ili tukimpata sana taka warefu, hata kama kuna uwezekano wa mimi nikupe nyama zangu zote, wewe ndo uwe mrefu, nakupa ili tu mpate.
Lakini ukiangalia si unaona kwa mfano watu wanaoongeza shepu labda nini nini aviola wowowo wanaendaga nani kule wapi nchi gani Uturuki, sawa.
Wowo. Nani Uturuki.
Haya, kwa China na hawezi kukosa hii teknolojia. Kwa mfano hata tukaenda tu Busweru pale hatuwezi kupata dawa ya urefu.
Busweru pale, Busweru tunaweza tukapata, na tukikosa hata Busweru tunaenda Nyashishi Wadogorema.
Unaona? Kwa Dogorema
Umeona? Umeelewa?
hilo wazo. Lakini kabla tujaenda, kuna njia ipo inatakiwa tuitumie
Ya kuongeza urefu.
urefu.
Hiyo nzuri.
Umeelewa?
Kwa hiyo hapo sasa tutumie sura yangu ya kwako
Hapo tutumie miguu yangu na sura yako.
na sura yangu. Kwa sababu alisema anapenda maji ya kunde na mimi vikunde kunde ninavyo.
Miguu hawezi kuoji, si miguu ya kiume. Hawezi kuoji.
Umeona kweli
Mwanaume unakuwa miguu meupe, unataka nini?
haiwezekani, umeelewa?
Haiwezekani.
Lakini tungesema mimi ni miguu meupe huku mweusi, wangesema hii
Unajipodoa. Unajipodoa miguu unaacha sura.
hiyo maji hiyo ni mbaya sana na ni nzuri pia.
Maiji hatujawahi kufeli. Yeah.
Lakini mimi maji ni kitu ambacho nimefurahia kwamba tukishakuwa warefu sawa, sasa tutawatafuta watu warefu wote duniani tunavimbishia.
Ndio.
Mimi nitakuwa nawavimbishia, wewe unanitembeza.
Na mtu kutana naye akasema mimi ni mrefu kuliko wewe, tunaenda tunakunywa tena ile dawa tunarefuka.
Umeiona? Safi. Kama tumeweza kugundua hili, pia tutagundua, na kwa sababu nawaza pia kuna namna tuje tutafute njia ya kugundua.
Vipo vingi tutagundua. Yes, ndio.
Kile kiwanda cha nanilimi na shida tukitafuta kilipo kiwanda cha watu wanaotengeneza vocha.
Cha nini?
Wewe ushakiona wapi maji? Ushaona mtu anasema naenda kiwandani kufanya kazi, anafanya kazi kiwanda cha kutengeneza vocha?
Ila kweli eti kazi gani? Kazi ya kutengeneza vocha. Iko sehemu gani hicho kiwanda?
Sisi ndo wavumbuzi tutakipata.
Safi. Safi.
Umeona? Na kingine tunatakiwa kugundua maji kwamba sawa, ndege inaporuka iwe na uwezo wa kupaki pale juu, watu washuke wakachimba dawa.
Watu wakashuka, wakachimba dawa, wakabalizi, alafu watengeneza na swimming pool huko barabarani za ndege.
Yes, na matrafiki wawepo.
Kwa sababu nani contradiction zitakuwa nyingi. Hatujawahi kufeli Maiji.
Kwa hiyo tutagundua vitu vingi.
Maiji, tuanze na huyu.
Maiji, tuanze na huyu. Hello madam. Mambo.
Poa, mambo?
Safi, upo?
Nipo.
Na by the way nilisikia tangazo lako, ulikuwa unataka una shida na wanaume warefu uolewe.
Yeah.
Ehe, niko hapa na uzuri mimi niko full package. Nataka mwenye kitambi una namna hii ninacho, lakini kama ukiona kitambi pia ni kesi, unapenda watu vipotavo na pia kitambi ni kina nani, utaniangusha pole pole.
Sawa, kama utaweza kunitunza mimi, kulea watoto wangu, familia yangu na kunitekea kwa kila kitu.
Hilo halina shida.
Yeah, nilikuwa nataka sana mwanaume wa aina yako.
Kwa hiyo basi utangulia basi nyumbani nakuja.
Hapana, bwana mimi siwezi kukuacha hapa ukigairisha, maana nimehangaika sana kutafuta mume sijapata.
Tuende pamoja. Wewe mimi na maana yangu, wewe mtangulia bana.
He, mbona ni mrefu sana jamani? Sasa itakuwaje kitandani? Utatosha kweli?
Ya mimi mbegu ya Ki-Ethiopia.
Kama ndo hivyo basi mimi nenda zangu, hata sikutaki tena.
We dada, we dada. Watu tunagharamika kwa jasho na damu. Sasa wewe unapokuwa unafanya kila sharti tunaweka tunalifanikisha unalikataa, tunaweka sharti tunalifanikisha unalikataa wewe.
Yaani jamani, nyie mna kazi. Kwa hiyo mmeenda kubebana ili muonekane warefu. La!
Tutakulaani utaolewa 2050 wewe.
Watu wazima ovyo, kwa heri siwataki ng'oo, na mtu kama mnipate ng'oo. Ng'oo sahau.
Haya.
Kaka umejamba.
Kamng'ong'e.
Kaka umejamba.
Mimi.